Mapenzi hisia,
Tikisa kichwa kidogo.
mapenzi hisia.
Tikisa kichwa kidogo.
Basi natosha.
Mkuu, hii kazi naona inakuwa ngumu sana kwangu. Kila nikijaribu kuifanya kinatokea kipingamizi.
Tulia wewe. Wakati wa zamu ya wengine wamefanya kazi vizuri, inakuwaje wewe unasema kazi na kushinda?
Mkuu, kila nikijaribu kufanya hii kazi naona nguvu zinaniishia, kama vile kuna kitu kinanizuia na sijui ni kitu gani hicho.
Sikiliza wewe, nakupa muda mchache. Kama mtashindwa tena, tunakujadili kilingeni.
Sawa mkuu.
Ha? Bamdogo, bamdogo. Njoo, njoo. Nimeona hapa. Walikuwa hapa.
Wako wapi?
Walikuwa wamekaa pale wanaongea.
Afu wewe umechanganyikiwa eh?
Kweli baba, mimi siongee uongo.
Wachawi wako wapi hapo sasa?
Walikuwa pale. Walikuwa wamesimama pale wanaongea.
Mbona sioni wachawi hapa?
Walikuwa wamesimama pale na wanaongea, mimi siongei uongo.
Angel.
Abeba mdogo.
Eti wewe umeona wachawi hapa?
Wachawi, mimi sijaona wachawi wakipita hapa.
Alafu wewe, huo ulokole wako naona unakupeleka pabaya.
Ila baba mdogo, mimi nimeona hapo wachawi.
Hebu nenda ndani huko.
Hapana, lakini baba mdogo, mimi naongea kweli, siku utakuja kuniamini.
Huyo atakuwa amechanganyikiwa eh?
Itakuwa ba mdogo kaanza kuchanganyikiwa na ulokole wake huyu.
Endelea kufagia bana.
Sawa ba mdogo. Hamjasema mpaka mseme na mtasema tu. Na raundi hii mpaka tuwamalize wote.
Wewe.
Abe.
Njoo.
Abe.
Wewe.
Abe.
Umenitoa ndani huko mkuku mkuku. Eti wewe umeona wachawi. Tunatoka nje tunamkuta Angel anafanya usafi. Hii imekaaje?
Lakini baba mdogo, mimi nimeona pale kuwa wamevaa mavazi rangi nyekundu na nyeusi.
Sikia nikwambie kitu. Kama huo ulokole wako unakuchanganya, ni bora uachane nao. Mimi mwanangu Angel hawezi kuwa mchawi hata siku moja. Kwa sababu tumetoka tumemkuta anafanya usafi, wewe umekaa ndani tu hapa. Au unamuonea wivu kwa sababu yeye ana akili darasani?
Hapana, wewe kwa sababu tu unampenda Angel, lakini mimi nimewaona pale.
Kama umpendi mwanangu ni bora useme tu, kwa sababu unamuonea wivu mwenzio kwa sababu yeye anakuwa na wa kwanza darasani.
Wewe sababu tu unampenda Angel, lakini mimi nimewaona.
Hebu ondoka bana.
Sawa, naenda. Lakini ipo siku utanikumbuka.
Nikukumbuke baba taifa au Mandela. Wachawi wachawi, wewe unajua wachawi wewe.
Shikamoo ba mdogo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, yani ba mdogo hapa nimetoka shule na njaa.
Wewe. Umechoka sana eh?
Afu ba mdogo nimesahau kukwambia.
Eh?
Nimepata A ile test niliyokuambiaga ile.
We. Kweli?
Ni nimefaulu afu na njaa.
Mimi ndio bana nakupendaga mwanangu. Sasa sikia.
Ehe.
Nenda ndani pale.
Mhm.
Nimekuwekea ubwabwa na samaki.
Samaki leo.
Ndio.
Samaki napenda ba mdogo.
Aya, nenda kale basi upumzike.
Haya ba mdogo.
Aya mwanangu eh. Huyu ndo mtoto. Safi sana. Sio huyu mlokole eti oh mchawi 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 huyu. Mtoto anafaulu kabisa mtihani. Chana na mimi.
Wako mkuu kupitia haya maji. Kama una mtu mbaya yote katika familia yangu, naomba aweze kumwaibisha. Amina.
Angel. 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 Wewe Samili. Njoo.
Abe.
Angalia mdogo wako.
Kafanya nini?
Sijui kapatwa na nini sielewi. Lete maji.
Sawa.
Faster, lete maji. Basi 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 mwanangu utakuwa sawa basi.
Haya baba mdogo.
Hebu kidogo kidogo kidogo. Kunywa maji. Kunywa maji. Sikia, fungua geti hapa nimpeleke hospitali.
Sawa baba mdogo. Kwani imekuwaje? Hao yale maji ya upako? Nahisi itakuwa lazima. Then usubiri mama mdogo arudi.
Yeah.
Nini kinaendelea?
Daktari wamempima lakini hawajaona ugonjwa wowote isipokuwa wamemtundikia drip la maji tu.
Sasa itakuwa ni nini? Maana naona ni ghafla.
Hata mimi nashindwa kuelewa. Sijui nini kimempata mwanangu Angel.
Ila baba mdogo, Angel sio mtu mzuri.
Unasemaje?
Mimi nimemwona Angel sio mtu mzuri.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Fanya uchunguzi, utajua kama Angel sio mtu mzuri.
We binti, kwa nini umechelewa kufika kilingeni?
Haikuhusu, fanya mambo yako.
Unafikiri ukichelewa wewe atakayefanya usafi mazingira ni nani?
Fata mambo yako, acha kunifuatilia wewe.
Watoto wadogo tukishawafundisha kazi mnakuwa majeuri. Nisikilize, tumekupa kazi za kichawi, unashindwa kuyatendea vyema.
Takuja kukugeuza panya wewe. Usipende kunikolomea mimi, nitakufanyia kitu kibaya.
Mimi na wewe nani mwamba? Acha umbea, nimekwambia fanya mambo yako.
Siku hizi unataka kushindana na mimi? Unataka kushindana na mimi? Binti, unataka kushindana na mimi?
Nimekwambia acha umbea wewe. Fata mambo yako yaliyokuleta hapa kilingeni.
Utanifanya niache uchawi. Nitakuja nikuvunje vunje. Nyinyi kwa nini mnagombana? Mkuu, tunagombana kwa sababu huyu binti tulishampa majukumu ya kuwahi kuja kazini na tumempa majukumu ya kuwahi kusafisha kilingeni, lakini cha ajabu amekuwa jeuri, amechelewa kufika.
Mkuu, huyo kijana wako ni mbea sana. Naona anakaa mdomo na anapenda kufuata maisha yangu sana. Mwanaume mzima mbea, muone kwanza.
Mkuu, unaona